Jana tumeshuhudia mengi sana, tumejifunza mengi sana kupitia familia ya Diamond Platnumz kwa kitendo ambacho wamekifanya kwa mtoto wa Hamisa Mobetto anayefahamika kwa jina la Dylan. Kwanza kabisa kupitia ukurasa wa Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz aliweza kuposti picha nzuri kabisa za huyu mtoto wa Hamisa anayefahamika kwa Dylan, akaandika maneno yafuatayo. Akasema, heri ya kuzaliwa kaka, mwanangu amekuwa mashallah, Mungu akukuze katika maadili mazuri. Ukiona kina dada Tiffah wanazulula mtaani huko au kwenye kona kona, unawalinda na kutia mitama wasiwaguse. Maisha marefu baby Dylan. Haya ni maneno mazuri kabisa ambayo Esma Platnumz aliweza kuyaandika usiku wa jana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pale chini kuna comments mbalimbali za mashabiki. Of course mashabiki walikuwa wanasubiri kwa hamu sana kuona familia Diamond Platnumz itaongea nini au familia Diamond Platnumz itafanya nini. Lakini Esma alijitoa mwanga na kuwa wa kwanza kabisa kumuishi Dylan happy birthday. Hapa chini shabiki mmoja akasema maneno yafuatayo. Akasema, wana wa Israeli mmeamka, ngoja tusubiri Farao kama taposti. Huyu shabiki anamaanisha kwamba wana wa Israel tayari wameshaamka, basi tumsubiri Diamond Platnumz ambaye ndio Farao, tuone atajibu ataposti nini kuhusiana na mtoto wake, kuhusiana na Dylan. Lakini pia hapa chini kuna comment nyingine inasema, nakupenda huna ubaguzi mama mtoto. Mtoto asipofanana na baba yake haimaanishi sio mtoto wake. Mimi huwa binafsi na niuma sana kuona familia haiko sawa na mtoto wa Hamisa, ila tuombe Mungu inshallah, maana damu ni nzito kuliko maji. Na comment ya mwisho inasema, tangu asubuhi ulikuwa wapi unamuishi sasa hivi? Kwa sababu watu wengi sana tulikuwa tunatarajia labda asubuhi na mapema kuona familia Diamond Platnumz taratibu kabisa inaanza kumposti mtoto wa Hamisa, lakini badala yake walianza kumposti usiku. Alianza Esma, baadaye akamalizia Diamond Platnumz, na hiyo ilikuwa ni full stop. Ni watu wawili tu ambao kutoka kwenye familia Diamond Platnumz ndio waliomposti huyu mtoto. Lakini tulikuwa tunasubiria sana kwa Diamond Platnumz ataongea nini, na kitu alichoongea Diamond Platnumz kimetufanya kuwa na maswali mengi sana. Huyu mtoto inakuwaje Diamond Platnumz yuko naye mbali kiasi hiki? Msanii Diamond Platnumz aliandika Young Lion was born today, kwamba simba mdogo alizaliwa siku kama ya leo ya tarehe 8 mwezi wa 8 2017. Hayo ndio maneno pekee ambayo Diamond Platnumz aliandika, akamalizia na emoji mbili za love. Sasa imagine kwa Tiffah, Diamond Platnumz aliandika my beautiful daughter, kwamba mtoto wangu mrembo wa kike. Lakini hapa hajaelezea kama ni mtoto wake au la, amesema tu young lion was born today, kwamba simba mdogo alizaliwa siku kama ya leo. Sasa hii imeleta gumzo kubwa sana na watu wengi wanasema kuna nini huyu mtoto mbona anabaguliwa sana, hata namna ambavyo Diamond Platnumz amemuishi ni tofauti kabisa na vile ambavyo alimuishi Tiffah. Sasa hii namna ambayo Diamond Platnumz amemuishi mtoto wake birthday inaturudisha nyuma kidogo kwenye mwaka jana 2020. Uncle Shamte aliwahi kuposti kitu kimoja, alisema kwamba Nillan sio damu ya Diamond Platnumz na wale wanaelewa wanachokifanya. Hiyo ni post ambayo Uncle Shamte aliiposti, lakini baadaye kidogo akaifuta, na hiyo ilitokana na maswali mbalimbali ambayo mashabiki walikuwa wanamuuliza kwa nini mnambagua mtoto wa Hamisa Mobetto. Kwa namna moja au nyingine, Uncle Shamte alivyojibu alimaanisha kama Nillan sio damu ya Diamond Platnumz. Sasa hapo ndipo Watanzania mbalimbali wakaanza kuzilinganisha posti na moja kwa moja kuna posti ya Tiffah ambayo ilipostiwa tarehe 6 ambayo Diamond Platnumz aliposti kwa maneno mazuri kabisa, na hii posti ya jana tarehe 8 mwezi wa 8 ambayo Diamond Platnumz aliandika maneno machache sana, hayakuzidi hata maneno 16.
Maneno yote alimwandikia mtoto wake huyo Dylan, lakini sio kwa upendo na jinsi ambavyo watu wanaona kwamba kama alifosiwa hivi ili tu siku ipite. Basi moja kwa moja kupitia Instagram tukawa tunasubiri kuona kama Hamisa Mobetto atasogea pale chini kwenye uwanja wa comment hata kumshukuru asante baby, asante msanii, asante Diamond Platnumz kwa kitu ambacho umekifanya kwa mwanangu. Lakini Hamisa hakukanyaga kabisa katika uwanja wa comment wa Diamond Platnumz, na pale chini watu wengi mashabiki wakaanza kumshambulia Diamond Platnumz. Kwa nini unafanya hivyo kwa mtoto huyo ambaye ni damu yako kabisa au sio damu yako? Ni maswali mengi sana, mashabiki mbalimbali wakaanza kumtwisha Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz hiyo ikawa imetoka na hajaongea chochote kuhusiana na hiyo sherehe ya huyu mtoto. Na hii sherehe yake imefanyika Zanzibar na kulikuwa kuna wanafamilia tu upande wa Hamisa Mobetto wakisherekea sherehe hii. Hivyo basi ndio ikawa imeishia hivyo. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz, mtu ambaye kidogo aliandika maneno mazuri kabisa, mtu ambaye hakuonesha ubaguzi, hakuonesha kama anashikana upande wowote ule, ni Esma Platnumz. Aliandika maneno mazuri kabisa kwa mtoto wa Hamisa Mobetto akimtakia heri ya siku ya kuzaliwa na akamwambia kwamba akuwe katika maadili mema hili baadaye awe kuwa mlinzi mzuri wa Tiffah na yeye Tiffah aweze kuwa katika maadili mema. Sasa imagine kwamba Zari na Hamisa Mobetto hawana mawasiliano mazuri. Je, itakuwaje kwa watoto wao? Hawa kuna kitu ambacho wanajengea watoto wao. Watoto wao watakuwa hawana yale mazoea kama ambavyo Diamond Platnumz angehitaji kuona watoto wawe na mazoea. Of course ni jambo zuri sana kuona kila mtoto anakuwa na mazoea na mtoto mwenzake. Kwa mfano Tiffah anakuwa na mazoea na mtoto wa Tanasha Donna, mtoto wa Hamisa, hivyo inakuwa inapendeza zaidi. Lakini kwa jambo ambalo Diamond Platnumz mwenyewe analionyesha, inaonyesha dhahiri kabisa kwamba huenda wanambagua mtoto huyu, mtoto wa Hamisa Mobetto, kwa namna ambavyo Diamond Platnumz aliposti siku ya jana. Asante sana. Hapo chini kuna sehemu ambayo utaweza kuandika comment yako yoyote, lakini pia kwa juu hapo kuna neno limeandikwa subscribe, utaminya hilo neno la subscribe na pembeni itatokea alama kengele. Utabofya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio yetu ya kila siku ambayo tunakuletea hapa hapa chaneli yetu pendwa kabisa. Mtangazaji naitwa Hansi David HD.